Pilika pilika za mitaa ndani ya Mkuti TV, Azat Seif na Wilson John, we are together.
Yaani mama Mohamed ni mkorofi. Kila siku mimi nikipika hapa wali wangu na samaki, yeye wa kwanza kuja kuonja, hata bwanangu hajaonja.
Yaani we kila siku kulalamika lalamika tu, mbona ulikuwa unafuga paka kila siku anakuja kuonja vitu vyangu
Yaani hata yeye anafanana hata na
Kwani
nyumbani, na
yule paka
nyinyi Mama Mohamed na
mimi nilikuwa siongei na wewe, sio
aliyekuja kila siku kuja kugonga
Mama Amina kila siku
paka.
mlangoni
kugombana
Mimi nilikuwa
kwangu.
gombana,
Yaani kitu kama
najua, sema
mnagombana nini?
hiki
kunaogopa tu kuambia.
Kwani hiyo nyama kila paka
hakiwezekani. Yaani
Nionekane
inakuwa na shida
kila siku mimi niwe kazi ya
mimi nakuja kuonja
gani?
kupika
Hiyo nyama si
mboga yako siku moja
niwapikie wao.
inaokotwa tu huko
tena uliniita mwenyewe
Paka anakuja kulia
sokoni, kwani shingapi?
nionje kama unajua kupika.
mlangoni, sio ataka
Ba?
Mimi nimekuja hapa naonja, haiwezekani leo uanze kunitangazia ba kwa wewe kuweza.
chakula na mimi hata simuelewi. Nikaenda pwani nikiwa narudi, basi huyo nyuma ananifuata. Atakaje kuona nilichobeba? Huyu paka binadamu. Yaani ni jambo la kushangaza. Yaani sisi tunagombana wenyewe lakini watu wa media mna kelele. Yaani haswa huyu Mkuti TV, yaani sisi tunazungumza hapa na yeye kashaingia kuja kufanya nini mzee? Haya ni mambo yetu, lakini kweli kama paka amekula anakuja kunigongea mlangoni kwangu kila siku na huyu mama Mohamed anakuja kuonja, mimi nifanyaje? Lakini ulichofanya nacho ni jambo zuri, lakini siku nyingine usirudie kaka.
Pilika pilika za mitaa ndani ya Mkuti TV, Azat Seif na Wilson John, we are together.
Pirika pirika za mtaa.
Mkuti TV.
Habari za wakati huu mfuatiliaji wa Mkuti TV. Mimi kama unavyoniona leo hii nipo Ihumwa jijini Dodoma kwa ajili ya kwenda kuzungumza na binti ambaye jina lake linafahamika kama Pendo, na hiki kipindi kumbuka kwamba ni pilika pilika za mtaa. Kama nilivyokuambia siku zote za Sefu, nikiwa sehemu basi sikosi jambo. Pilika pilika za mtaa tunaipeleka kweli kweli, watu mfahamu vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitaa tofauti tofauti hapa jijini Dodoma, na nikwambie kwamba huko sehemu yoyote ambayo wewe upo, ni kuahidi kwamba mimi Azat Sefu lazima nitatia timu ili kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Hii ni historia ya kweli. Huyu binti alikuwa anajihusisha na imani za uchawi na ushirikina, lakini baadaye akaona kuna haja ya kumrudia Mungu. Kwa nini asirudi kwa Mungu wake? Jambo la kufanya ni kusubscribe, kushare na kulike. Usisahau na kucomment ili uweze kupata habari zote katika upande wa kitaifa, lakini pia katika upande wa kimataifa. Jina langu ni Azat Sefu International Sound, sauti ya kimataifa. Huyu hapa Pendo, msikilize anavyozungumza.
Nilikuwa kwenye chama cha kichawi na niliingia muda mrefu, nitoka shule ya msingi. Kwa hiyo ni kama miaka 30 nimekuwepo kule, nikawa na hiyo safari. Shule ya msingi nimesoma nikiwa hivyo, nimeenda sekondari nikiwa hivyo, chuo nikiwa hivyo. Nimeingia kwenye kufanya kazi nikiwa hivyo na mambo ya kichawi. Kwenye hicho chama nilipoingia, nilishawishiwa na kuna jirani ambaye alinishawishi nikaingia, na wakawa wameniwekea zile alama zile chale. Kwa hiyo nikachanja chale kwenye paji hapa la uso. Kuna chale nyingine ambayo nilichanja kwenye ulimi, lakini nyingine kwenye mikono, na kila chale nyingine kwenye miguu. Hizo ni kwa ajili ya kusaidia kwa ajili ya hizo kazi za kichawi. Lakini pia huko kwenye uchawi, kazi ambayo kwa sababu ukienda kule lazima kwanza pia unafanya na maagano. Kwa hiyo kuna yaani ni kama vile umeajiriwa kwenye kazi, lazima upewe mkataba usome ukubali. Ehe. Kwa hiyo kule nilipoingia pia nikafanya maagano ya kukubali, kwa sababu wanajua kwamba iko siku ukitoka unaweza ukatoka. Kwa hiyo ukishafanya agano inakuwa wewe ni ngumu, linakufunga kutoka. Kwa hiyo nikafanya agano la damu, damu ambayo ni ya kwangu, ya kwamba nitatumikia kwenye kile chama, nitatunza siri za uchawi, nitatumikia, nitafanya kazi zao vizuri kwa uaminifu. Lakini nilifanya pia agano la damu za yani watu wengine hilo, lakini pia na familia yangu, kwamba familia yangu itumike, yani wanakuwa wana uhuru familia yangu kwamba kuifanyia chochote. Nilipofanya hayo maagano sasa, ambayo la damu yangu na damu za watu na nini, nikapewa majukumu. Na jukumu ambalo mimi nilikuwa nimepewa kule, nilikuwa natumia kwenye kazi, ilikuwa ni kuua watu kwa njia ya ajali. Ndio kazi kubwa nilikuwa nimepewa. Lakini pia kazi nyingine ilikuwa ni kuwapandikizia watu magonjwa. Lakini kuua watu ndio ilikuwa ni, yani ndio kazi kubwa ambayo nilikuwa nimefanya. Sababu hata nilipokuwa napata mahali ambapo nilipokuwa naenda kwenye ibada, Mungu alionyesha hilo kwamba nimeua watu wengi. Kwa hiyo ni kweli niliua watu wengi na ndio kazi ambayo nilikuwa nimepewa kule. Pamoja na kwamba nilifanya hayo maagano, kuna maagano hayo ya damu za kwangu, damu za watu, maagano mengine ya kupitia mayai, agano lingine kupitia chungu. Lakini pia kule nilikuwa na vifaa ambavyo nilikuwa natumia. Ambapo mimi nilikuwa na hirizi nilikuwa navaa kwenye mkono, nilikuwa na hirizi nilikuwa navaa kiunoni. Mimi kule nilikuwa na fimbo ya umalikia. Nilikuwa kuna mshumaa ambao ni mkubwa ambao ndio ulikuwa unaangaza. Kwa hiyo mimi nikiondoka, kwa sababu huku duniani nilikuwa sina kitendea kazi chochote, yani vitu vyote vilikuwa kule.
Kwa hiyo nilikuwa nikiondoka kule wenyewe wanajua mimi nipo wapi, yani kupitia ule mshumaa. Ndio yaani wakitaka kujua kama nimelala, nimeenda sehemu fulani, niko kwenye tukio fulani, nafanya nini, wanatumia ule mshumaa. Kwa hiyo ndio ulikuwa kama taa ya kunimulikia mimi. Lakini pia nilikuwa na pete, lakini pia nilikuwa na hiyo crown, nilikuwa na fimbo ya umalkia, nilikuwa na hiyo pembe ya ng'ombe, nilikuwa na huo nini ile wanaita usinde. Nilikuwa na kibuyu ambacho nilikuwa nakusanya nafsi za watu, watu wengine wanaweka mle. Nilikuwa kuna chungu ambacho naweka majina. Yaani ndio vifaa ambavyo vilikuwa vinanisaidia kule. Lakini ni njia, kitu kingine ambacho nilichokuwa nacho ndio nasema nilikuwa na chale. Zile chale ndio zilikuwa kama usafiri wangu. Mimi nilikuwa na usafiri wa aina mbili. Usafiri wa kwanza ulikuwa ni usafiri wa mti ambao nikiamka yule nikitaka tu ule mti, nikifanya mti unakuja naondoka. Lakini usafiri mwingine ulikuwa ni wa mikono. Kwa nikifanya hivi mikono inaachana na nili naondoka.
Unaambiwa siku zote matukio mengi yanatokea huko barabarani, watu wanapata ajali za gari, wanakutana na changamoto mbalimbali, pengine ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Lakini leo dada yetu Pendo anatueleza baadhi ya vitu ambavyo wao waga wanavifanya, alikuwa anavifanya kipindi hicho. Sasa hivi nikwambie kwamba kamrudia Mungu, sio kasema anavifanya mpaka sasa hivi, kamrudia Mungu, na yeye anatuelezea ni namna gani ambavyo huwa wanafanya mpaka watu wengine wanakuwa wanapata ajali, watu wanapandikiziwa magonjwa, yani ni hivyo. Yani msikilize mwenyewe, mimi sio mzungumzaji sana.
Kuna matukio ambayo kwa mfano kwenye ajali za mabasi ni unaenda kwenye barabara, unaweza kuweka, unaweka mtego. Mara nyingi mlikuwa tunaenda usiku, unaenda mnachimbia dawa pale, mnaweka mtego pale. Wakati mwingine naenda misukule. Kwa hiyo unakushakuta lile eneo pale, unakuta dereva anaweza kazuzuka, gari kaanguka yenyewe. Au unafika pale pia naenda pale na natamka kwamba nataka gari fulani ikifika hapa basi ipate ajali na ianguke. Unachukua na zile dawa unamwaga. Kwa hiyo unakuta yule dereva akifika pale kinatokea tu chochote kile ambacho kinaweza kikatokea, yamkini breki zikafeli, yamkini akagongana, basi gari likapata ajali, watu wakafa, damu zinachukuliwa. Ambapo nilimtoa baba yangu mzazi kupitia ajali ya pikipiki. Nilimtegeshea ajali ya pikipiki. Kuna mtoto ambaye alikuwa na, yani kuna mtoto ambaye ni wa kwake lakini yeye alikataa. Kwa hiyo mimi sikupenda kile kitu. Nilipojaribu kumuuliza akakataa, lakini ni wa kwake. Kwa hiyo ile ndio ikawa ndo sababu ya yeye kamuondoa kupitia ajali ya pikipiki. Lakini pia kwenye familia yangu, mama yangu mzazi nilimwekea ugonjwa wa kisukari. Kama pale mwanzo nilisema kazi yangu ni kuua na kuwapandikizia watu magonjwa. Kwa hiyo nilimwekea ugonjwa wa kisukari. Lakini kwa bahati alipata mtumishi wa Mungu akamwombea, ile hali ikaondoka. Lakini bado nikarudia tena, nikamwekea tena. Hapo bado pia sikufanikiwa. Kitu kingine ambacho nilifanya kwa mama yangu, nilimkamata ufahamu. Ni mtu ambaye nilikuwa nasikilizwa sana pale nyumbani. Yaani bila mimi, yani kitu chochote utakachopanga kuamua lazima kwanza mama anishirikishe. Nikisema tufanye hivi basi ndio hivyo tunafanya. Lakini kitu kingine kwenye familia ni wadogo zangu, nikawekea ugumu wa maisha. Yani kwa wakawa yani ile kupambana inakuwa ni ngumu, kwa sababu pia alafu nishawatoa kule kwamba hata wale wengine wachawi wengine wana uhuru wa kufanya chochote, sio lazima mimi. Kwa hiyo wakawa wanapitia maisha ya wakati mgumu. Kwa hiyo sasa kule unakuta mtu amepewa majukumu. Labda wewe kwa mwezi tunataka mwaka damu lita kadhaa, au wengine ni mashindano wanataka nafasi ya juu. Maana kule nako kuna ushindani kama huku, kama mnavyoshindana maofisini mnafuatiana fitina, na kule nako kuna fitina hivyo hivyo kwamba mtu anataka ili apate cheo. Kwa hiyo sasa unakuta ule mwisho wa mwaka mtu hajatimiza lile lengo. Kwa hiyo unakuta ajali nyingi, kila mtu anataka atimize lengo lake, yani anafanya kazi kama hajatimiza anafanya kazi ili atimize. Kwa hiyo unakuta kila mmoja anataka anapambana kutimiza lile lengo ambalo alikuwa amefanya nini amewekewa, kwa sababu kule kunakuwa kuna adhabu. Unaweza kuta unaadhibiwa wewe mwenyewe, labda ukapewa ugonjwa, unaweza kaadhibika, wakaadhibu kwa familia yako, wakakwambia mtoe mtu fulani ambaye watu ulikuwa hutaki kumtoa. Kwa unapewa adhabu. Kule kuna vyama.
Kwa hiyo kila chama kinakuwa kina mkakati wake. Inakuwa ni mkakati wa namna ya kuondoa wale watu kwa njia hiyo, au unakuta ni mkakati wa mtu mmoja amepanga kwamba sisi chama chetu tutatumia mbinu hii hivyo hivyo hivyo. Kwa hiyo mpaka mje mshtuke kwamba hii hali mbona sio ya kawaida, wote inakuwa hivi, na wenyewe tayari wanabadilisha mbinu nyingine. Makaburini tunaenda kufukua watu waliokufa. Unajua kuna watu wengine mnajua kwamba wamekufa lakini inakuwa ni kama kiini macho. Kwa wengine mnaenda makaburini kufukua kwa ajili ya kuchukua nyama zile ambazo ndio mnaenda mnakula. Makaburini pia mnaenda kwa ajili ndio hivyo ya kuloga. Kwa kaburini mnaenda kwa ajili ya kuwafunga watu, kufunga watu vifungo labda wasizae, kwa unaenda kwenye makaburi. Maana mtu akishakufa unajua ni mzimu sasa. Yaani ni uchawi. Kama mkizika leo unakuta usiku wanaenda wanafukua, mnachukua. Kutumika sana sana ni nguo, nyayo za miguu. Yaani kama mtu akikanyaga hivi unakuta ule mchango unachukuliwa, nywele, jasho la mtu, ukipata damu. Kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo vinatumika kuwafunga watu. Kuna watu yani kuna hiyo kazi ipo, watu unakuta ni mtu yani ana ile HIV tayari na ni HIV ya kule. Kwa anapokuja huku sasa duniani kufanya ile kazi ni kama hivi dada habari, unakutana na mtu yani akiamua, yani unakuta tu unampenda bila, yani hata wewe mwenyewe bila, yani kama upo vizuri na Mungu ndio hivyo, unampenda basi unatembea naye. Akishatembea na wewe leo tu biashara imeisha, ameshakuachia ugonjwa yeye. Yani anakuwa ni mtu ambaye hatulii na mtu mmoja.
Pilika pilika za mitaa ndani ya Mkuti TV, Azat Seif na Wilson John, we are together.
Yaani mama Mohamed ni mkorofi. Kila siku mimi nikipika hapa wali wangu na samaki, yeye wa kwanza kuja kuonja, hata bwanangu hajaonja.
Yaani we kila siku kulalamika lalamika tu, mbona ulikuwa unafuga paka kila siku anakuja kuonja vitu vyangu
Yaani hata yeye
Kwani nyie
nyumbani, na
anafanana na yule paka
Mama Mohamed na
mimi nilikuwa siongei na wewe sio
anayekuja kila siku kuja kunigonga
Mama Amina kila siku
paka.
mlangoni
kugombana
Mimi nilikuwa
kwangu.
gombana,
Yaani kitu kama
najua sema kuropoka tu
mnagombana nini?
hiki
Kwani hiyo nyama
kukuharibia.
hakiwezekani. Yaani kila siku
kila paka inakuwa na shida
Nionekane nini kuja
mimi ni kazi ya
gani?
kuonja mboga yangu siku
kupika
Hiyo nyama si
moja
niwapikie wao.
inaokotwa tu huko
tena uliniita mwenyewe
Paka anakuja
sokoni,
nionje
kulia
kwani
kama unajua
mlangoni, sio
shilingi ngapi?
kupika.
Ba.
ataka chakula na mimi hata simuelewi.
Mimi nimekuja hapa naonja, haiwezekani leo uanze kunitangazia ba kwa wewe kuweza.
Nikaenda pwani nikiwa narudi basi huyo nyuma ananifuata. Atakaje kuona nilichobeba? Huyu paka binadamu. Yaani ni jambo la kushangaza. Yaani sisi tunagombana wenyewe lakini watu wa media mna kelele. Yaani haswa hasa huyu Mkuti TV, yaani sisi tunazungumza hapa na yeye kashaingia kuja kufanya nini mzee? Haya ni mambo yetu, lakini kweli kama paka amekula anakuja kunigongea mlangoni kwangu kila siku na huyu mama Mohamed anakuja kuonja, mimi nifanyaje? Lakini ulichofanya nacho ni jambo zuri, lakini siku nyingine usirudie kaka.
Pilika pilika za mitaa ndani ya Mkuti TV, Azat Seif na Wilson John, we are together.
Pirika pirika za mtaa.
Mkuti TV.
Haya mambo huwa yanaanzia mbali sana. Yaani unajua mtu unapomuona leo amekuwa ameathirika, lakini kitu ambacho kinakuwa kimeanzia nyuma sana. Kwa mfano mimi nasema kwamba ni walinikamata toka nikiwa mdogo sana, hata shule sijaanza. Kwa sababu sijaanza shule nikatembea na mjomba wangu. Toka pale mjini sijaanza shule, toka pale nikaa na hiyo tabia. Yaani ikata ile roho imeshaingia. Kwa hiyo unaona uko tayari ni mlango. Kwa hiyo ukishakuwa na mlango alafu sasa kitu ambacho kingine nifaa sikuwa nimesema. Yaani mimi kwa tu nakaa nilivyotembea naye vile akanitishia nikakaa kimya, sikuwahi kusema mpaka nilipokuja kufika huku nikagundulika ndo nikasema. Kwa hiyo nikakaa kimya. Kwa hiyo ile tabia ikawa imeingia ndani yangu. Kwa hiyo ikawa ni mtu yani tokea pale shule ya msingi kuna mara utembea na huyu, mara umeenda huyu, umeenda sekondari umetembea na huyu, mara una huyu. Yaani hivyo. Yaani hamna ule utulivu. Kwa hiyo roho ikawa iko tayari. Na kitu kingine ambacho kule nilipatana nacho ni kwamba si yani huku duniani mimi sitaolewa, kwa hiyo nikawa na mume wa kule. Nikawa na mume wa kule kuzimu ambaye ni jini, nikawa na watoto kule, watoto watatu. Nikawa malkia wa kule. Kwa hiyo huku duniani nikawa sina mtu, na yule mwanaume wa kule hataki uwe na mwanaume wa huku na hawapendi. Yani hata uwe na mtoto huku hawapendi. Ndio maana unakuta mtu ambaye ana jini mahaba kuolewa ni ngumu, na hata akiolewa ndoa yake ni changamoto sana. Yaani ni mapambano kweli kweli, kwa sababu tayari kunakuwa kuna mtu mwingine anammiliki. Kuna mwingine wanaweza wakamvisha akavishwa kabisa kule, mwingine akaonyeshwa kwenye ndoto kwamba amevishwa pete na nini. Yeye akachukulia ni tukio la kawaida, akajua ba ni ndoto nitaolewa, lakini kumbe ndo wenzio ndo tayari washakuvishwa, wamevaa sijui shela nini, lakini wenzio kumbe ndo tayari ndo ndoa yako hapo, umevishwa na crown, umependeza, kumbe ndo umeshaolewa huko sasa. Mlango wao wa kwanza unakuwa ni kwenye ndoto. Kwa hiyo wakishaona wamekuweza kwenye ndoto, hujashtuka. Unajua kuna watu wanaota ndoto, ndio maana tunaambiwa tusipuuzie. Unaweza ukaota ndoto afu mtu akaamka akaichukulia tu Kitu cha kawaida, asiombe, kama ni mbaya haikatai, anaacha tu hivyo hivyo. Kwa hiyo anajua huyu Lena huyu, basi ndio hivyo tunakutumia. Nasema ni kutokana na yale mazingira na kusoma, na ni kwanza hakuna ambaye aliwahi kujua. Hakuna ndugu hata mmoja aliyekujua mpaka nilipokuja kukamata hiyo mwaka jana ndo wakajua kwamba hai, walishangaa ndugu, familia kwamba hivi, nikamwambia mimi niko hivyo na ni muda mrefu. Basi walilipokea kwa kuumia, linawasumbua, lakini ndipo ambapo nilikuwa. Na mdogo wangu pia kwenye familia ambaye alikuwa ameolewa, nikastaki nikana kuvunja ndoa ile, maana nilikuwa simtaki yule mwanaume, naye nilipambana naye lakini naye sikufanikiwa. Na ndugu zangu wengine ambao wako huku Dodoma, ambao nao kuna niliwawekea magonjwa ya kisukari, nika yani vuruga uchumi pale, mambo yaendi vizuri, ambao wapo huku Dodoma na wenyewe pia. Huyo mjomba wangu nilimkamata ufahamu, akawa ananisikiliza mimi tu. Na kuna mtoto wa mjomba wangu ambaye naye nilimuondoa, tuseme binamu, naye nilimuondoa kwa njia za kichawi, ambaye nilituma paka akamuondoa. Basi na kwenye upande mwingine, kwa upande wa ndugu, kuna babangu pia mdogo nimuondoa. Yes, yeye nilitumia, alikunywa sumu. Kuna dadangu pia na yeye nilimuondoa kwa njia za kichawi. Na kuna babangu mwingine mdogo ambaye yeye nilimpandikizia ugonjwa wa ana kansa. Hamna mchawi ambao ni tajiri hata siku moja. Wako tayari wafanye chuma ulete, watakuibia dukani, utakuwa ufanikiwi, lakini na yeye pia afanikiwi hivyo hivyo. Kwa sababu akishafanikiwa alafu ile kazi ataifanyaje? Na ndio maana unakuta hata wanaoenda kwenye ya Freemason sijui nini, unakuta mtu anakuwa na hela lakini anakuwa na hela na masharti. Sababu asipopewa masharti akishapata zile hela si ataacha, atatoka na wale watakosa mwanachama. Kwa hiyo shetani yeye shida yake ni kukusanya, lazima akuwekee masharti ili kukukamata. Akuwekee kwamba unajua mimi nimeshaingia huko. Ili zile hela nizimiliki inabidi nifanye hivi. Nisipofanya na maana kama sizitaki, umeshakula bato umemaliza, umeona saa hizi nirudi tu kwenye maisha yangu yalikuwa ya hohehahe, basi achana na yale mambo yao ili uanze upya na Mungu, utengeneze, ubarikiwe na Mungu. Hapo kwenye sehemu ya matukio sasa, hapo mimi kwa mfano mimi kuna watumishi ambao niliwaangusha.
Pilika pilika za mitaa ndani ya Mkuti TV, Azat Seif na Wilson John, we are together.
Yaani Mama Mohamed ni mkorofi. Kila siku mimi nikipika hapa wali wangu na samaki, yeye wa kwanza kuja kuonja, hata bwanangu hajaonja.
Yaani we kila siku kulalamika lalamika tu, mbona ulikuwa unafuga paka kila siku anakuja kuonja vitu vyangu
Yaani hata yeye
Kwani nyie
nyumbani,
anafanana na yule
Mama Mohamed
na mimi nilikuwa
paka anayekuja kila
na
siongei na wewe sio paka.
siku kuja kugonga mlangoni
Mama Amina kila siku
Mimi nilikuwa
kwangu.
kugombana gombana, mnagombana
Yaani
najua sema nilikuwa naogopa
nini?
kitu kama hiki
Kwani hiyo nyama
kukuharibia.
hakiwezekani. Yaani
kila paka inakuwa na
Nionekane
kila siku mimi niwe kazi ya
shida gani?
nimekuja kuonja
Hiyo
kupika
mboga yako siku moja
nyama si inaokotwa tu
niwapikie wao.
tena uliniita mwenyewe
huko sokoni,
Paka anakuja kuja kulia
nionje kama unajua
kwani shingapi?
mlangoni, sio ataka
kupika.
Ba.
Mimi nimekuja hapa naonja, haiwezekani leo uanze kunitangazia ba kwa wewe kuweza.
chakula na mimi hata simuelewi. Nikaenda pwani nikiwa narudi basi huyo nyuma ananifuata. Atakaje kuona nilichobeba? Huyu paka binadamu. Yaani ni jambo la kushangaza. Yaani sisi tunagombana wenyewe lakini watu wa media mna kelele. Yaani haswa hasa huyu Mkuti TV, yaani sisi tunazungumza hapa na yeye kashaingia kuja kufanya nini mzee? Haya ni mambo yetu, lakini kweli kama paka amekula anakuja kunigongea mlangoni kwangu kila siku na huyu Mama Mohamed anakuja kuonja, mimi nifanyaje? Lakini ulichofanya nacho ni jambo zuri, lakini siku nyingine usirudie kaka.
Pilika pilika za mitaa ndani ya Mkuti TV, Azat Seif na Wilson John, we are together.
Pirika pirika za mtaa.
Mkuti TV.
Unajua unapokutana na mtu hivi, sio kila mtu unayekutana naye ni mtu mwema. Walikuja tukawapokea, kwa kuna rafiki tukawapokea, lakini mimi sasa ile ukaribu na nini nikatumia fursa ile kuwaangusha, yani ile nikaa naachilia zile nguvu. Kwa hiyo mwisho wa siku yani kwanza wao kwa wao wakawa wanagombana, hawaelewani. Kwa hiyo ile huduma nikawa ni yani misukosuko haiishi. Kwa hiyo mwisho wa siku wakaondoka na kanisa lile ikasambaratika. Nilikutana na huyo mtumishi ambaye nilikuwa nasema huyo mtumishi mimi niliunganishwa na mama yangu, akanipa namba akasema mtumishi akanisaidia. Sasa akaniambia mimi pia nina sura mbili, nilikuwa na pande mbili, nimegawanyika hivi. Kanisani naenda na kule naenda, kote kote natumika. Huku nataka huku kwa najificha. Kwa hiyo makanisani mimi nilikuwa naingia vizuri tu, akisema mifungo, sijui kufanya nini na nini nafanya na bidii zote kuwahimiza watu kwenda kanisani, nilikuwa nawahimiza. Wengine walikuwa wasali lakini nawahimiza mpaka wanaanza kusali. Wengine walikuwa waombi nawahimiza, yani hivyo. Lakini mimi nilikuwa upande mwingine, usiku nakuwa mwingine, hivi nakuwa mwingine. Huyu ana shida hii, naomba chukua namba ya mtumishi huyu.
Anampigia basi anamfanyia maombi, shida yake inakuwa imeisha. Basi nikamuuliza unataka kwenda kwa mtumishi, akasema yeye. Nikamwambia utaratibu ukoje? Basi nikamchangia, nikamwambia basi uende ukapate huduma. Kweli akaenda na akapata huduma, ni mimi mwenyewe. Lakini baadaye tena hiyo shida nikarudi nikamwekea tena hiyo hicho kisukari. Lakini sasa nilipomwekea sasa akaa sasa ndo ana huyu mtumishi ambaye ndo alikuja akanipa namba yake. Nikaenda nyumbani nikaona mama yani nilikaa kwa muda nikaona yani amepungua, amedhoofika, nikamwambia mimi naomba uende kwa yule mtumishi ambaye ulinipa namba yake. Uende kwanza afu mimi ndo ukisharudi mimi ndo niondoke. Basi akaja akaonana naye akapata huduma, akampa maelekezo. Aliporudi tu ndani ya mwezi matokeo yakaanza kuonekana. Kwanza wiki mbili tu mabadiliko yakaanza. Nikamwambia basi mimi naenda. Sasa mimi nikawa naendelea kuwasiliana na yule mtumishi. Sasa huku nataka huku nataka. Kwa hiyo akaniambia Bwana amesema utangaze habari njema. Nikamwambia sawa. Sasa wakati huo nilikuwa Iringa, maana mimi matukio mengi nimefanya nikiwa ni Iringa, nilikuwa nafanya kazi Iringa. Kwa hiyo nikasema ngoja basi nije huko ili niwe karibu hapo. Lakini sasa lengo langu la pili ilikuwa ni kwamba hiyo huduma hiyo namna ya kwenda kuiangusha. Kwa hiyo nikaja, nilipokuja akanipokea karibu karibu. Na sasa ndio maana nasema neema zimetofautiana. Kwa hiyo nilivyokaa pale kwake, hizi kazi zikawa ni ngumu, yani zikawa yani kila unachotaka kukifanya kinakuwa hakifanikiwi. Nikaa najaribu kuleta yani pale ndani kusiwe na maelewano, hakuna. Nikapanga nani, nikasema nikuje kusambaratisha hilo kanisa, yani kuua hiyo huduma na mtumishi. Kanisa alikusambaratika, ndo kwanza linazidi kukua tena, saizi wana mpango kabisa kuweka na gorofa. Lakini mtumishi yule pale nikawa tumemtegeshea ajali ya gari. Wale wenzangu nilipofika pale nikawa kule siendi. Kwa wale wenzangu wakawa wananiletea zile dawa vile vifaa. Basi wakanipa kifaa kile, kuna kidude fulani walinipa kidogo kidogo tu hivi, nikaweka kwenye usukani wa gari ili kwamba yule mtumishi akiondoka basi apate ajali. Basi kweli nikaweka, lakini Mungu Bwana, kila mtu ana patano lake na Mungu wake. Ile siku niliyoweka mtumishi, Mungu tu alimwambia usiendeshe hiyo gari. Basi tukaenda kanisani. Kanisani akatangaza akasema, leo Bwana ameniambia nisiendeshe gari na nimekuwa mtii, sijajua ni kwa sababu gani. Mimi nikawa nipo nimekaa kimya. Kitu kingine ambacho nikawa nimefanya ni hiyo kutaka kupanga mpango wa kumwekea sumu ambao haukufanikiwa. Kitu kingine ambacho nilikuwa nimefanya pale ni yani namna ya kumkamata mume wake, nimkamate nimmiliki, yani kwamba awe wa kwangu, lakini asahau habari za familia, asahau habari za huduma. Yani lengo ni kutaka kuvuruga huduma na ile familia. Lakini hivyo pia navyo alifanya nini? Sikuweza kufanikiwa. Siku nataka kufanya hivyo akanikamata. Niambia unaenda wapi, ilikuwa usiku. Nikajitetea tetea pale nikarudi. Hasa ikawa siku tumekaa, kulikuwa kuna ibada nzito sana hiyo siku ile, sikumbuki ile maombi yalikuwa ni ya nini, lakini alifanyika maombi kanisani ambayo yalikuwa na nguvu sana. Nikasema maombi ya leo. Tukarudi nyumbani tumekaa. Tulivyokaa akaniambia mbona nakuona katikati alafu na watu wamekuzunguka wamevaa mashuka meusi na meupe. Nikamwambia mimi sijui. Akasema kwani hichi Bwana anachokifunua ni cha uongo? Na kabla hapo kuna kipindi ambacho nilitoa sadaka, akaniambia sadaka yako imekataliwa, Bwana anasema umejichanganya sana. Mimi nikakaa kimya. Nikatoa sadaka nyingine, akasema mbona kwenye sadaka yako naiona nikiangalia sadaka yako naona damu. Mimi kimya, damu zimetoka. Kumbe damu za wale watu nilikuwa nawaondoa. Basi baadaye akaniambia nini maana ya hii? Nikamwambia labda ni nguvu za giza. Akaniambia hizo nguvu za giza za aina gani mpaka nikuona wewe katikati watu wamekuzunguka? Nikamwambia mimi sifahamu. Akaniambia sema. Nikamwambia mimi sijui. Akaniambia basi kama unakataa, ngoja Bwana atakuadhibu. Utasema tu ukweli, lazima kuna kitu unakijua. Utakapopata shida, utakapokutana na adhabu ya Bwana utasema. Kweli baada ya muda nikawa nimepata shida ya mguu.
Hiyo hiyo siku aliyoniambia ilikuwa ni siku ya kama sio Jumanne, Alhamisi, nikapata shida ya mguu. Nikapata mchubuko hapa kwenye mguu. Nilivyojichubua hapa pakaweka kidonda. Kashimo tu kadogo, lakini mguu ukavimba sana. Ukavimba. Alafu nikawa napata maumivu makali. Ikabidi niende kwa mtumishi, nikamwambia mtumishi, samahani, mimi bwana ni mchawi. Akasema mbona kwa nini umekuwaje umesema? Nikamwambia nimesema tu. Nimeona hali hapa ni mbaya. Basi nikamwelezea, akaniambia ehe, umefanya nini? Ndio nikaanza sasa kumuelezea matukio ya kuanzia nyumbani kwetu, kwenye familia yangu, kwa ndugu zangu, mpaka na pale kwake mambo niliyofanya. Nikamwambia ajali ya gari ilikuwa ni mimi. Ile siku umenikuta nilikuwa nataka nimkamate ufahamu nani mtumishi kwamba anisikilize mimi, huduma asitazame huduma. Yani lengo lilikuwa ni kusambaratisha kanisa lisiwepo na huduma isiwepo. Mbona imeshindikana, tukaweka ajali, ajali ikashindikana. Lakini sasa kadiri ninavyoenda nikawa yani nachoka sasa, yani mambo hayaendi, yani hayaendi. Kwa hiyo mwishoni nikamwambia mimi bwana, haya mambo nimechoka, sitaki, naacha. Kwa hiyo mwishoni tukawa tumegombana na wale wenzangu. Kwa hiyo ndo ikawa hivyo. Sasa hivi sasa ndo nipo kwenye, yani bado naendelea kwenye kufunguliwa vitu vingine, maana unajua miaka 30 vitu vingi, maagano ni mengi, kazi ni nyingi. Kwa hiyo bado ndo hivyo. Kwa sasa hizi kule nguvu ya kwenda sina. Sina nguvu ya kwenda kule, sina kifaa chochote. Kiukweli mimi napenda, si jambo rahisi, lakini mimi ushauri wangu natumai yani watu wawe karibu sana na Mungu. Yani hilo ndio jambo kubwa, kwa sababu kuzimu inafanya kazi kwa kasi sana. Yani watu ni wengi, yani kiukweli watu ni wengi. Watu ni wengi sana wanaounganishwa kule, wengi sana. Yani kwa bidii, shetani anafanya kazi usiku na mchana kwa bidii kuhakikisha ni watu kule hawapungui. Kwa hiyo vile wanavyoomba kule wanaungua na wenyewe wanafanya ni yani ni mashindano, huyu anapeleka, watumishi wanatoa, wanapeleka. Kwa hiyo watu ni wengi. Kwa hiyo na sasa tusifike tu mahali tukasema tunawategemea watumishi tu, lakini nani watu inabidi ni wasimame kwa sababu watu ni wengi. Unajua kuna wakati mwingine sawa unaweza kuona mambo yako yanaenda, lakini upo kule. Wewe ukajiona tu sawa unafanikiwa, labda una pesa, una gari, lakini ushaunganishwa kule muda mrefu. Kuna ni bado tu ni muda hawajaamua kukutumia, lakini unaweza kutoa wamekusha kuungana, yani umeshaunganishwa muda mrefu. Yani kule kuna watu kama huku. Ni sana huku unaweza kusema kama yeye labda wewe siku zote ulikuwepo, lakini kwa sababu hujawa kama hivi video sasa hivi ndio umefikia sasa umeanza kuifanya kazi hii. Kwa hiyo na kule nako ndio hivyo hivyo kwamba unakuta wana watu lakini bado yani wamewaweka. Kwa hiyo wakifika wakati unaweza ukashangaa tu wamekuchukua wanaanza kukutumia kwa kazi kama hii. Kwa hiyo yani kuna watu ni wengi wanakuwa tu wanawafuatilia, huyu atatufaa kwa hiki, huyu atatufaa kwa hiki, wanawatumia. Hawachukui mtu kiasara, na wanachukua mtu ambaye ana nyota nzuri, anajua huyu akija huku atafanya kazi yetu nzuri. Atafanya kama ni huduma, yani kazi ya shetani atamtumikia vizuri, kama ni biashara atafanya vizuri. Na wale watumishi wa Mungu ndio wanawadaka, yani toka wakiwa yani wadogo. Unaweza kushangaa katoto kamezaliwa tu tayari wenyewe washawa. Yani kama hujamwaisha madhabahuni au kama hujawa sawa kwa kuta tayari wenyewe wameshamuwahi kuweka tayari vitu vyao. Yani wanajua kuona kabla. Kwa maana unakuta mtu yani kama una mtoto mchanga huendi naye kanisani mara kwa mara, hamfanyi maombi mara kwa mara, hujamkabidhi madhabahuni, kwa hiyo ni rahisi sana kupata mashambulizi. Kwa hiyo anaposhangaa anakuwa unaweza kusema vitabia vya ajabu ajabu, sio vitabia vya ajabu ajabu tayari yani washamwekea. Kwa hiyo yani kule kuna watu ni wengi sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa tunawasa watu yani watu wamrudie Mungu kikweli kweli. Mapambano sio madogo. Watu wanatakiwa wamrudie Mungu sana sana tu, kwa sababu wale watu wanatafuta watu wengi sana.
Okay, shukrani.
Kwa hiyo kitu kingine ambacho mimi nilikuwa nafanya ile kutoa mimba. Yani unajua ukishakuwa kule unakuwa na mambo ya uovu uovu tu kwamba ukipata mimba unatoa, kwa sababu ile mwanaume wa kule alikuwa hatakiwa na mimba za huku duniani. Vitu vingine ni kuwa mtu ndio hivyo mlevi mlevi, nilikuwa nakunywa pombe, mtu ambaye nimetumia sigara, mtu ambaye nimetumia kiberi, vitu hivyo vyote familia yangu hata ilikuwa haijui. Yaani maana shetani anamwahi mtu akiwa mapema, yani anakutumia toka mapema. Uwe uzinzi, mara utembee na huyu, mara na yule.
Nyingine unajisaga mwenyewe, yani unafanya tu mambo ya ajabu ajabu, yani ambayo yani ndio hivyo sasa, yani ufahamu ushakuwa nanili. Basi mimi nichukue fursa hii kusema asante kwa kunipa hii nafasi, na namshukuru Mungu kwanza kwa kuniwezesha kufika hapa na kukutana na nyinyi. Na asante kwa kunipa hii nafasi, asanteni kwa kunisikiliza, na watakaosikia, watakaotazama, na waomba yani wasichukulie jambo la kawaida. Wachukue hatua, ipo watu wajaribu kumtafuta Mungu kwa kweli, kwa bidii, maana anasema tutafute kwa bidii. Adui anafanya kazi sana sana. Tukimtafuta Mungu, haya mambo ya kulalamika, sijui watoto siku hizi wamekuwa hivi, sijui mambo hivi hivi, maisha sijui ni magumu. Ugumu wa maisha tunaweka wenyewe kwa sababu tunapuuzia yale mambo ya kimungu. Na mwisho kwamba wale ambao nimewadhuru kwa namna moja ama nyingine, nazidi kuomba wanisamee pamoja na Mungu, maana ni Mungu, kwa Mungu ndo nimekosea sana, maana hata watu niliowadhuru ni watu wa kwake, niliowaua ni watu wa kwake, niliowaumiza ni watu wa kwake. Kwa hiyo naomba kwanza Mungu mwenyewe anisamee, maana nimemsumbua, nimeharibu kazi yake, nimepambana paka na masi wake, na yeye ameshatuonya kwamba tusiguse, maana ni mboni la jicho lake. Kwa hiyo naomba anisamee na watumishi wake wanisamee na watu wengine wote wanisamee.
Mtazamaji wa Mkuti TV, kwa kila unalolifanya liwe baya liwe zuri, basi pale unapogundua kwamba nimekosea, una nafasi ya kumrudia Mwenyezi Mungu. Alichokifanya dada yetu Pendo hapa sioni kama ni kosa, sioni kama inaleta shida, lakini naweza nikakwambia ni jambo zuri kwa sababu kagundua wapi amekosea, wapi amefanya kitu ambacho sicho, na akaamua kabisa kumrudia Mwenyezi Mungu. Jina langu ni Azat Seif International Sound, sauti ya kimataifa. Nikiwa sehemu basi hakuna kinachokosekana. Jambo la kufanya ni kusubscribe, kushare na kulike, usisahau na kucomment ili uweze kupata habari zote katika upande wa kitaifa, lakini pia katika upande wa kimataifa. Kipindi ni Pilika Pilika za Mtaa. Sisi tukiwa sehemu basi hatukosi jambo, na Pilika Pilika za Mtaa tunapita mitaa yote kwa ajili ya kujua kitu ambacho kinaendelea katika baadhi ya maeneo. Nikuambie kwamba tukutane siku nyingine.
Mkuti TV, sauti yenye nguvu.